Wakati naona mmejipanga na wheelbarrow. Haya, ndio tulisema wakati tunajenga Kenya lazima tujenge Nyamira. Watu wa Nyamira tunaelewana? Gesima tunaelewana? Hapa Nyamira tumejenga kilomita karibu 300 mpya ya lami in the last 9 years. Tunaelewana? Hapa hapa Nyamira tulisema wakati tunajenga mambo ya elimu ya Kenya lazima tupange mambo ya elimu ya Nyamira. Mlikuwa na college moja peke yake ambaye tulianzisha pale mbeleni ya kule North Mugirango, si namna hiyo? Lakini leo tumejenga colleges tatu mpya. Tumejenga college ya TTI ya hapa Kitutu Masaba, sasa imekamilika, tunatafuta equipment. Tumemaliza ya kule Borabu, watoto wanasoma. Saa hizi tunataendelea kumaliza ya West Mugirango kabla ya mwisho wa mwaka huu, vijana watakuwa wanasoma ufundi, teknolojia na taaluma zile zingine zote, ndio tupange vijana wa Nyamira na ajira tukienda mbele. Watu wa Nyamira tunaelewana? Hapa vile vile tuliwaambia wakati tunajenga tunaunganisha stima, vile vile lazima tuunganishe stima kwa watu wa Nyamira. Tulikuwa na watu wenye stima 12,000 2013. Leo tumefikisha watu 102,000 wa Nyamira ambao tumewaunganishia stima. Tunaelewana? Tunaelewana? Na mimi nataka niwahakikishie, kwa sababu ninajua stima haijafika kwa nyumba ya wananchi wote. Nataka niwahakikishie hiyo mpango ya kuunganisha stima haitasimama mpaka tufikishe stima kwa nyumba ya kila mwananchi. Nyamira tunaelewana? Nyamira tunaelewana? Mimi nauliza nyinyi watu wa Nyamira, kuna wale wanajaribu kusema ati mambo ya serikali yetu ati mimi sijui. Kuna mtu anajua mambo ya serikali hii kuliko mimi? Mimi nauliza nyinyi, kuna mtu anajua mambo ya serikali hii kuliko mimi? Kuna mtu mumeona hapa ametembea hapa mambo ya mpango ya maendeleo kuzidi mimi? Si mimi ndio nimekuwa nikikuja hapa kupanga mambo yenu? Ni kweli ama si kweli? Sasa si mnajua awamu ya serikali hiyo inaisha mwaka huu. Nyinyi watu wa Gesima, mnajua tarehe 9 mwezi wa 8 iko uchaguzi. Mko na habari? Nyamira mko na habari? Mimi nauliza nyinyi, nyinyi mumejipanga ama nyinyi ni wale wa kupangwa? Eh? Ati mnasemaje? Ati hamupangwingwi? Ati mnasemaje? Ati mnasemaje? Ati Gesima mnasemaje? Sasa nyinyi watu wa Gesima, si mumeona ati kuna watu wachache kule Nairobi ati wanaketi kwa hoteli, ati wanazunguka kwa maofisi, ati wanataka kutupangia nani atakuwa kiongozi wetu. Mimi niwaulize watu wa Gesima, watu hapa Kitutu Masaba, kuna watu mlituma kwa hoteli Nairobi ati waende watupangie nani atakuwa kiongozi wetu? Kuna mtu ulituma Nairobi? Mimi nauliza nyinyi, wenye kuamua ni wale wako Nairobi ama ni nyinyi hapa? Wenye kusema ni wale wa Nairobi ama ni nyinyi hapa? Nyinyi ndio kusema, nyinyi ndio kuamua. Wewe weka pikipiki chini nani wewe sasa. Wewe tosha tosha tosha. Haya. Mimi nauliza nyinyi, nyinyi ndio kusema. Sasa hii pikipiki yako, hii pikipiki inaenda wapi?
Haya, weka chini, nitashughulika na wewe mtu ya pikipiki, weka chini. Hey, na wewe uko na nguvu kiasi gani unabeba pikipiki peke yako? Anyway, so watu wa Gesima, mimi nimewauliza swali. Wale wako Nairobi ndio wataamua ama nyinyi? Wale wako Nairobi ndio kusema ama nyinyi ndio kusema? Nyinyi ndio kusema na nyinyi ndio mtaamua. Tunaelewana? Sasa mimi nataka niwaulize watu wa Nyamira, tumekubaliana, si munaona Mheshimiwa Musalia Mudavadi yuko hapa? Si munaona Mheshimiwa Moses Wetangula yuko hapa? Na si munaona Hasla yuko hapa? Sasa mimi nataka niwaulize watu wa Nyamira, sisi tumekubaliana tuunganishe UDA, ANC na Ford Kenya ndio tuunde serikali ya Wakenya wote. Watu wa Nyamira, mnakubali tuunganishe kweli? Mnakubali tuungane? Si Waswahili wanasema umoja ni nini? Si umoja ni nguvu? Ndio tumeungana, ndio tuunde serikali ya Kenya na tuondoe siasa ya ukabila na chuki. Na wale ambao wanataka kutuambia ya kwamba watatuamulia, wajue wananchi wa Kenya ndio kusema. Ama namna gani Nyamira? Tunaelewana? Ndio tumekuja hapa kuwauliza jameni, tunataka tupange hii serikali pamoja na nyinyi. Mimi nataka niwaulize watu wa Nyamira, wale tunashindana na wao kitendawili na wengine, ati wanasema wanataka kwanza wabadilishe katiba, waongeze vyeo ya viongozi, waongeze mamlaka sijui ya viongozi, waanzishe rege tena, watupotezee wakati tena. Mimi nauliza nyinyi Nyamira, mnataka ati tubadilishe katiba tena ama mnasema tubadilishe uchumi kwanza? Tubadilishe katiba ama uchumi? Si tubadilishe uchumi kwanza jameni? Ndio tupange ajira ya hawa vijana, na tupange biashara yenu, na tupange kilimo. Tubadilishe katiba ama uchumi? Katiba ama uchumi? Wale wanasema uchumi, nione kwa mkono, nione kwa mkono. Ndio mmesikia tumeungana, Mheshimiwa Musalia Weta, mimi, UDA, ANC, Ford Kenya, na tumesema Kenya Kwanza. Katika hiyo kolabo ya Kenya Kwanza, tumesema priority yetu number 1, tunaweka pesa bilioni 100 mwaka huu katika kupanga ajira ya hawa vijana wetu wa Kenya hawa. Nyinyi mnanielewa? Priority number 1, tunasema tunaweka 100 billion Kenya shillings katika mambo ya housing, agro processing, value addition, manufacturing, ndio tupange ajira ya hawa vijana wetu wa Kenya. Watu wa Nyamira mnasema tupange hivyo? Tuanze na ajira ya hawa vijana. Jambo la pili, katika hii kolabo yetu tunasema ajenda yetu namba 2 ni kupanga biashara ya kila mtu, kwa sababu tunasema kazi ni kazi. Tunasema kazi ni nini? Mimi nauliza nyinyi watu wa Nyamira. Nitakupanga nani? Wewe relax hapo. Sasa wewe wasiwasi yako ni ya nini na hustler yuko area? What is your problem? Wasiwasi ya nini? Ama si hustler yuko area? Kwani wasiwasi yake ni ya nini? Wewe relax. Tapanga mambo yako. Sikuwe na wasiwasi. Sawa sawa. So tumesema kazi ni nini? Ndio tunawaambia watu wa Gesima, kwa sababu wafanyibiashara wengi 80% ni hawa wafanyibiashara wa chini, na hawa wafanyibiashara wa chini wanaitwa micro, small and medium enterprise. Hawawezi kukopa kwa pesa kwa benki kwa sababu hawajulikani. Ndio kwa sababu hiyo wengi ya hii watu wanaomba pesa kwa Fuliza na wanakopa pesa kwa Mashailo. Ndio sababu hawa wafanyabiashara wengi wa hapa chini Tayari wamekuwa blacklisted kwa CRB. Ni kweli ama si kweli? Mimi nikiwauliza watu wa hapa Gesima, ile mtu yote amekuwa blacklisted kwa CRB aweke mkono juu. Si nusu ya hii mkutano itaweka mkono juu? Hebu nione wale wako kwa CRB tayari blacklisted. Haya, unaona sasa hii balaa tu. Ndio tunasema mwaka huu nyinyi watu wa biashara ndogo ndogo tunawawekea bilioni 50 pesa ya serikali kuinua biashara ya hawa watu wa chini. Ndio tuinue biashara ya kila mtu kutoka bottom kwenda up. Bottom, bottom, bottom. Tunasema hivi, tunaweka bilioni 50, na sio ya kwamba utaenda kutafuta Nyamira huko kwa county, sio ya kwamba utaenda kutafuta kwa constituency. Tutalete hiyo pesa mpaka kwa ward yako, ili mama mboga hapa aende kwa ward achukue pesa akuja ainue biashara yake. Mtu ya boda boda aende kwa ward achukue pesa anunue pikipiki aendeleshe biashara yake. Nyinyi mnanielewa? Mnanielewa? Mimi si nimekuja na huyu Mose, si tumefanya harambee hapa ya boda boda, si tumefanya harambee hapa ya kina mama? Si mulisikia ule mzee wa kitendawili analalamika ati anasema, oh, huyu deputy president anatoa wapi milioni 2 amepatia boda boda, sijui anatoa wapi milioni 2 amepatia kina mama. Mimi nataka nimwambie mzee wa kitendawili, wacha kulalamika sijui shilingi milioni 2. Milioni 2 ni pesa kidogo. Mwaka huu tunaweka bilioni 50 kwa biashara ya hawa watu wa chini, ndio tuondoe kiburi na madharau ya watu wachache. Tunataka kujenga Kenya ya usawa. Watu wa Nyamira tunaelewana? Mimi nauliza nyinyi, kama tunaweza kuweka bilioni 100 kwa kampuni moja ya Kenya Airways, iko makosa tukiweka bilioni 50 kwa biashara ya hawa watu wote? Iko makosa? Kwani mama mboga alipi ushuru? Kwani mtu ya bodaboda alipi ushuru? Kwani hawa wafanyabiashara walipi ushuru? Watu wawache mchezo nani. Hii Kenya si ya watu wachache. Hii Kenya ni yetu sisi wote. Watu wawache kiburi na wache madharau, tujenge Kenya ya usawa. Sijui kama tumeelewana Gesima. Gesima tumeelewana? Gesima tumeelewana? Jambo la tatu, tunawaambia tutaweka pesa kwa kilimo ili kila mkulima tumsaidie aweke pesa kwa mfuko. Na jambo la nne, tunasema watu wengi wanahangaishwa na matibabu. Wakienda hospitali inawabidi wauze ng'ombe, wauze mali yao, wauze ploti yao ndio walipe gharama ya hospitali. Sisi tunawaambia Gesima, na mtusikie vizuri, hii kolabo yetu ya Kenya Kwanza mwaka huu tunaweka pesa ya kutosha ili kabla ya mwisho wa mwaka huu kila mmoja wetu hapa utakuwa na bima ya afya ya NHIF, kila mmoja wetu. Na yule ambaye hana uwezo wa kulipia, serikali ya Kenya itakulipia. Ndio kila mtu aende hospitalini atibiwe na aende nyumbani bila ya kuulizwa pesa yeyote. Nyinyi mnanielewa watu wa Nyamira? Mnanielewa Nyamira? Sasa mimi nataka niwaulize. Mimi nataka niwaulize. Sawa sawa. Si mnajua tunashindana na ule mzee wa kitendawili? Ni kweli ama si kweli? Si mnajua tunashindana na mzee wa kitendawili? Si sasa amekuwa project ya watu wengine. Sasa mimi nauliza nyinyi, kwa hii mashindano ni mashindano ya urembo ama ya kazi? Si ni mashindano ya kazi? Tuache ile ya Kenya hapa Nyamira. Mimi hapa nikiwa deputy president, si tumejenga kilomita 300 ya lami mpya, ikiwemo hii yenu ya hapa kutoka Mosobeti mpaka Metamaiwa. Ni kweli ama si kweli? Si tumejenga, mulikuwa na TTI moja, si tumejenga ingine tatu hapa, ikiwemo yenu ya Kitutu Masaba. Ni kweli ama si kweli? Si watu walikuwa na stima 2013, si watu 13,000 ndio walikuwa na stima? Si leo watu 102,000 wako na stima? Sasa mimi nauliza nyinyi, Kazi ya Bwana Kitendawili hapa Nyamira iko wapi? Kuna kazi yote amepanga hapa Nyamira? No, tuambiane ukweli. Kuna kazi yote Bwana Kitendawili amepanga hapa Nyamira? Sasa kama mtu alikuwa prime minister hajapanga kazi yoyote ambayo inaonekana, saa hii miaka karibu inafika 80 ndio atajua kupanga vile kazi itafanyika? Tuambiane ukweli. Huyu Musalia hapa amesaidia Bwana Kitendawili. Huyu Wetangula amesaidia mzee wa Kitendawili. Mimi Hasla nimesaidia mzee wa Kitendawili. Ni kweli ama si kweli? Na sisi tulimsaidia mzee wa Kitendawili siku ile alikuwa na uwezo wa kuweza kuendesha serikali. Mimi nataka niwaulize nyinyi watu wa Gesima, bila ya kuwa na kuonea mtu, nyinyi mkiona mzee ya Kitendawili saa hii na hii shida mingi ya Kenya, anaweza kuendesha serikali saa hii kweli? I mean, tuambiane tu kweli. So wale wanasukuma mzee ya Kitendawili sio ya kwamba wanataka aongoze, wanajua hawezi kuongoza. So wao wanataka kuweka tu mzee ya Kitendawili mbele kama sanamu, alafu hawa watu wakae nyuma hapa waendeshe serikali tena. Nyinyi mtakubali mtu ambaye hajachaguliwa aendeshe serikali? Mtakubali mtu ambaye hajachaguliwa aendeshe serikali? Si mwaka huu tutawaonyesha. Watajua, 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 watajua. Mnataka kusikia Musalia Mudavadi Omwami? Wapi nduru ya Musalia Mudavadi jameni?
Mimi ni wale wa Kisii Baragoni na Kisii kitu.
Najua hapa ni kwa kina Jerusha hapa
Sasa mimi nashikilia huko, lakini mnashikilia
bado mapema.
haya yangu ni mawili tu. Niseme ama nisiseme? Niseme nisiseme? Haya, jambo la kwanza, mimi nataka mfahamu kwamba patron wa Azimio ni Uhuru Kenyatta. Patron ni nani? Patron ni nani? Yeye ndio patron wa Azimio, na Azimio ni project yake. Tunaelewana kabisa? Yeye ameweka Tinga awe project, alafu hivi karibuni atatafuta deputy apatie Tinga awe project number 2. Sasa yeye abaki kule kama patron, awe anafanya remote control. Hebu sema remote control. Remote control. Yaani azidi kuendesha mambo ya Kenya kupitia kwa hawa Bali
You know we have come to areas ambayo hatujaingia.
basi hiyo ndio point yangu ya kwanza, kwamba sisi hatutaki viongozi ambao wanaitwa remote control.
Yes. Baridi hii sasa ni tofauti. This one is ignited.
Tunaelewana kabisa? Jambo la pili, Justice Maraga anatoka wapi? Ni mzaliwa wa wapi? Sasa sisi tunataka tupate ushindi tarehe 9 mwezi wa August kwa round ya kwanza. Sema round 1. Round 1. Round 1. Hatutaki turudi kwa Supreme Court. Tunaelewana kabisa? Tunataka tupate ushindi 70% plus 1. Hapana 50% plus 1. 70% plus 1. Ili wajaribu chochote wajue kwamba Wakenya wameamua. We want a decisive election. Tunaelewana hivyo? Huyu jamaa wa kitendawili sisi tulikuwa naye, tulikuwa tunazunguka hapa tukisema NASA hawa, tukisema NASA hawa, tukisema NASA hawa. Kumbe jamaa amenaswa, kumbe alikuwa amenaswa. Sasa wakati Maraga alitoa uamuzi, Sisi tulikuwa nafikiri tutarudi kwa uchaguzi wa round 2. Jameni, tukagundua kumbe Kitandawili amefanya mpango tayari. Weka mabango chini, weka mabango chini kidogo. Kumbe Kitandawili amefanya mpango, yeye hataki kurudia. Tukawacha kwa mataa, tukasikia sasa yeye yuko na handshake. Na tangu siku hiyo Uhuru na Maraga wakaanza kuzozana. Uhuru na Maraga hawakuwa na uhusiano mwema. Kila mara Uhuru sasa alikuwa anasumbua Maraga kwa kazi yake. Kweli ama uongo? Kweli ama uongo? Na kiini chake kilikuwa kwamba baada ya petition Kitandawili akasema hayuko pale kwa sababu ametengeneza ajira na handshake. Huu ni ungwana kweli? Huu ni ungwana? Huu ni ungwana? Basi sasa tunasema tarehe 9 mwezi wa 8 serikali itakuwa ya Kenya Kwanza. Sema Kenya Kwanza. Hebu nione wale wanataka Kenya Kwanza. Asanteni sana. Sasa ni wajibu wangu kumwalika ndugu yangu Moses Weta, baba wa Roma.
Vandu vami ndovu ya mule. Mimi nimekuja hapa na wenzangu Chief Hustler William Ruto na ndugu Madividi. Nikuja kuwarai na kuwaomba tarehe 9 mwezi wa 8 mujitokeze. Tunabishana na mzee jirani yetu hapa. Yeye tumesukuma gurudumu yake miaka mingi, lakini haifui dafu. Tunawaomba tarehe hiyo mupige kura kwa wingi kwa timu ya Kenya Kwanza, ili Raila ashindwe kuita mass action, ashindwe kuandamana, ashindwe kujiapisha, ashindwe kutafuta handshake, kwa sababu itakuwa clear victory. Tukishamaliza hiyo, kazi inaanza ya kushughulikia wananchi. Serikali yetu ya awamu ya 5 itashughulikia mambo ya mwananchi wa kawaida, kibiashara, kielimu, hata kiafya. Mumesikia kila jamii itapewa kadi ya NHIF, tupunguze mzigo wa familia kupata matibabu. Tutahakikisha elimu yetu inalainishwa sawasawa. Kule tumetembea, wananchi walalamika, huu mfumo wa CBC hawauelewi sawasawa. Wazazi wanalalamika, wanafunzi wanalalamika, walimu wanalalamika. Lazima tutahakikisha tumechukua maoni yenu ili kunyorosha sawasawa. Jambo la tatu, tutahakikisha pesa za ugatuzi zinaingia mashinani. Hapa Nyamira tutahakikisha pesa ya barabara, ya maji, ya vijana, ya kina mama inaingia kuinua maisha ya wananchi. Jambo la nne ni kuwaomba mkatae muradi unaitwa Raila Amolo Odinga, kwa sababu yeye ameletwa na Rais Uhuru Kenyatta kuhakikisha Uhuru anajirithi mwenyewe. We will not allow the president to succeed himself through Raila. Lazima muhakikishe ya kwamba kura yetu vile mumeambiwa inakwisha round 1. Kwa hayo machache, asante sana, Mungu awabariki.
Kidogo mwesh. Niliwaambia pitieni ile side, kuna ngazi huko. Pitia hiyo side ingine hivi.
Kenya, Your Excellency Musalia Mudavadi, ma DVD, Your Excellency Weta, mimi niko na furaha kwanza kukaribisha mgeni wetu naibu wa rais mara ya karibu ya nne hapa kwetu Gesima. Watu wa Gesima, mnajua naibu wa rais alikuja hapa akatupatia ambulance, na tena alikuja hapa akatuchangia mambo ya bodaboda. Bodaboda muko? Hebu nione wale bodaboda walitulisaidia. Haya, asanteni. Egento ndete kobatebia neki omomura oyo tari omoremu, omomura oyo nomoremu ere, omomura oyo naende tachogeti motagete tobwate sie mambia arosia serikali. Abanto baito ba Gesima chitaya echi chiroche moroche tayera iga enene ebinto ebi ng'orentire tari Ruto orentire pamoja na Moses Musalia pamoja na Weta. Sasa mimi nataka kuambia namna hii, tukipatia hii timu yote nafasi waunde serikali 2022 tarehe 9, Kenya itabadilika kabisa. Na mimi nataka kuambia rais, sisi tulimtafutia kura 2017, na mnakumbuka hapa Gesima alisema yeye atachukua atapata miaka yake 10 na ya Ruto ngapi? Ya Ruto ngapi? Ni wangapi mko tayari tupatie Ruto yake miaka 10? Wacha nione namna hii. Nani wako tayari? Wacha nione kwa nguvu. Wale mko tayari tupatie rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya William Samoei Ruto miaka yake 10. Haya, kora hiyo tu. Haya basi, haya basi, haya basi.
Aya, niko na Mheshimiwa Kimani Ichung'wah, mbunge wa kutoka kule Kiambu.
Abantu ba Gesima mbuya more. Unajua hata huko kwetu huko mahali naitwa Gesima, lakini tunaita Githima. Semeni Githima na Gesima, sioni watu moja. Mimi nimesikia wakati naibu wa rais ametaja mambo ya CRB, mkutano karibu yote mmeinua mkono juu, mnataka kutoka kwa CRB. Ndio maana unaona hii timu ya Manueta na Earthquake ma DVD na Chief Hustler tumeamua jambo letu la kwanza ni kurudisha uchumi uwe bora zaidi. Tukisema kazi ni kazi, pesa irudi wapi? Pesa irudi wapi? Wangapi wanataka pesa mfukoni? Nione kwa mkono. Sasa wale wengine na hiyo project yao wanasema muendelee kufuliza. Wangapi wanataka kufuliza? Mnataka kufuliza ama pesa mfukoni? Pesa mfukoni ama fuliza? Ndio tumewaambia wale wenye fuliza, tafadhali hiyo project yenu ya Bwana Kitendawili, hiyo ni yenyu. Sisi project ya Wakenya ni hii ya Kenya Kwanza, pesa irudi mfukoni. Kwa haya machache, Mungu awabariki.
Haya, niko hapa na mheshimiwa anaitwa Kawanjiku, mbunge wa Kiambaa.
Watu wa Nyamira hey! Tukisema UDA unasema Kenya Kwanza. UDA. Tukisema Kenya Kwanza unasema kazi ni kazi. Kenya Kwanza. Tukisema kazi ni kazi unasema pesa mfukoni. Kazi ni kazi. Sisi kama watu wa kule kwetu mlima, Tumekataa mambo ya project. Kuchagulia yule mtu ambaye tunataka akuwe rais wa Jamhuri ya Kenya. Tumekataa mambo ya project na tumesimama nyuma ya Kenya Kwanza. Watu wa Nyamira, mko nyuma ya Kenya Kwanza? Mmejitayarisha nyuma ya Kenya Kwanza? Watu wa Kenya Kwanza, mikono juu! Kenya Kwanza, Kenya Kwanza. Asante sana. Tumesema raundi hii hatutakubali mambo ya project. Wamechukua kahawa, wamechukua majani, lakini haki yetu ya kuchagua yule mtu ambaye tunataka akuwe rais, tumewaambia wasichukue haki yetu, na tutasimama nyuma ya William Samoei Ruto. Asanteni sana.
Aya, niko na mama anaitwa Millicent Omanga, ni seneta wa kutoka Nairobi.
Iga iga mogotaka omochango bw'ekanisa ng'okobachangera, ing'okobachangera abang'ina bechinyeni riri motete mochangerwe ebiasara ng'okobachangera, ning'okobachangera igo oria okobakorera amaya ose mokomoiraneri na amaya igo twatebire noyo togocha koa tiga ngondore chikura chia Ruto iga iga Gesima tiga ndore. Asante sana na Mungu awabariki.
Abantu baminto mbuya more mogogete twaretire Ruto gaiga more na mogoko. Your Excellency, this is my home. Hao watu wameona hapa ndio wamenizaa hapa. Taribo igo nkong'ainere linde, na nataka kukuambia kwamba 2017 katika kaunti ya Nyamira mzima watu wa Gesima ndio walipigia Jubilee kura nyingi sana kuliko kila mtu, sio namna hiyo? Na tarehe 9 mwezi wa 8 si tutapigia rais wetu Ruto kura, ntomwakere kura, wakiwa na shemeji yangu Mudavadi, wakiwa na ndugu yangu Weta. Abantu baminto tigamba tebiga omuntu oratokonye William Samoei, William Samoei taribo igo amutani let down, mutani let down. Tigamba borie gente kemo e president ya Kenya omwaka oyo ning'o ning'o egavana ning'o egavana ning'o omusacha ning'o egavana ning'o ning'o ning'o. Sisi, Your Excellency, nikimaliza, tumekataa kupangwa. Asante, nimekubali. Haya basi, asante, Mungu awabariki.
Nikisema harambee, nasema Kenya Kwanza. Harambee! Sema Kenya Kwanza, harambee! Watu wetu wa Gesima, ninawahimiza ya kwamba tarehe 9 mwezi wa 8, wacha tuende safari pamoja mpaka State House tukikuwa na William Samoei Ruto, Mudavadi na Weta. Tumesikizana hiyo? Aitwananire na iga Nyamira bura yagundire iga nkiango yora yerusi nse mwaigure nkiango itari boiga sobo gavana mbuya mono.
Tuko hapo na kijana Bwana Omariba.
Ara, Harambee! Asante sana Your Excellency kwa kututembelea hapa Gesima. Tunataka kukuhakikishia ya kwamba tutatembea na wewe, na asanti sana kwa kutupatia nafasi kufanya kazi na wewe hapa ndani ya Nyamira, kiwemo ndani ya Gesima. Ni Kenya Kwanza, Kenya Kwanza, Kenya Kwanza. Na mimi ikifika wakati wa Gesima, Astariko Omariba, Mungu awabariki. Asante.
Tuko na Muhindi hapo anatafuta kiti ya seneta.
Abanto baminto mbuya more tokorora na amagoko iga mbuya mono sana. Naibu wa Rais, my party leader Musalia Mudavadi, I want to welcome you to Nyamira. Na sisi tunafurahi kukuwa ndani ya Hustler Nation na ndani ya Kenya Kwanza. And it's important I tell you, Deputy President, that the bottom-up agenda Musalia alianza hapa Nyamira na mimi. Aliniamini 2017, akanipea ticket, nikakimbia senator nikiwa 24 years old. And it's important I say that in this election, Nyamira will make history to produce the youngest senator in Nyamira. Mbarenga bawote bawoigo. Mbuya mono sana, asante sana.
Tuko na muungwana mwingine anaitwa Nyambega Mose.
Abantu baminto mbuya more. Your Excellency Daktari William Ruto, Your Excellency Musalia Mudavadi, Your Excellency Weta Senior Counsel. Habari za jioni nyote. Abantu baminto ba Gesima 2022 omotienyi onane tarehe 9, a team ekoebwe chance to liberate Kenya is William Ruto, Musalia Mudavadi, Weta combined. This is a very strong team. Tunawaombea mazuri, Your Excellency. Hapa watu wameelewa ni nini bottom up. Bottom up ni ile msingi wa kuinia wale wako chini, ndio na wao pia wakuje juu. Iga bantu baminto ase mwabeta tobwate si William Ruto ne timu yaye abe president, tosibore Kenya togende mbele. Asante sana.
Thank you very much.
Inche nkuru Nyambega Mose eseneta yeino mogonto mobo seneta motome na William tujenge Kenya. Asante sana.
Haya, tuko na mama anaitwa Josephine Omanwa.
UDA, kazi ni kazi. UDA. Harambee. Josephine Omanwa omong'ina etaya ya Nyamira ekerogo kia abang'ina abanto baminto. Epresidenti yaito William Samoei Ruto obogima obuya amagenderero. Ruto agambe 2022 Josephine Omanwa women rep. Buya mono.
Tuko na mama Alice Chai, pia anatafuta kiti ya women rep.
Abanto ba Gesima nabakwanire mbuya more, mbuya more naende. Rero timbwati mang'ana, leo ni Hustler the clerk chief nabo igo Mudavadi amo na Weta. Tunasema sisi watu wa Nyamira tumeamua hapa ndio tunakwenda mpaka dakika ya mwisho tuwaone State House. Maneno ingine baadaye, 2022 State House. Thank you, God bless.